Refresh.
And on the other side tupo na Orbit. Sasa what I want to know ni kwamba Orbit, muziki wa trap una take over sasa hivi, and I could say we ni miongoni mwa wasanii ambao mnautendea haki kiukweli, lakini ushindani pia upo mkubwa tu. Sasa hivi tuna King of Trap, tuna Father of Trap, lakini kwa upande wa Orbit mbona tusikiwe ni nani? Au wewe ndo baba lao?
Kwa kweli mi huwaga sio mtu wa kuongea sana. Kama umeniangalia vizuri, mi huwaga sio mtu wa kuongea sana. Yaani siwezagi kuongea sana, mi napendaga tu kufanya kazi. Mwana, ndio maana mpaka sasa hivi nasema watu waendelee tu kusikilizia. Of course kuna a couple of shots watazisikia kwenye mistari yangu ambayo hizi ngoma ambazo zinaweza zikatoka hivi karibuni, au sio? Kwa hiyo watu wakae tu wasubiri, afu wenyewe watasema nani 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 ni nani.
Alafu hivi tangu Orbit aanze na huu muziki, ni mafanikio gani ya fasta fasta ambayo amepata? Yanaweza pia sio fasta fasta, ila tuweke tu generally, ni mafanikio gani ambayo Orbit ameyapata kupitia huu muziki?
Bwana, muziki umenipa vitu vingi sana kwa sababu kiukweli tulivyoachia Makaveli kuna deal nyingi sana ziliingia. Umeona kibongo bongo mpaka nje pia. Umeona hicho cha kwanza, na cha pili pia kuna kama naweza nikasema exposure. Exposure, yani kuna ile immunity fulani mimi naweza nikawa nayo nikifika sehemu kwa sababu ya muziki. Unaona, au hata ile kuwa group na mawaki waki nini ile inakuwa ipo tena. Yaani unakuwa na kama unakuwa special namna moja ama nyingine katika kila namna.
And so baada ya kuachia ngoma yako ya Moto uliomshirikisha Dully Sykes, kitu gani ambacho sasa hivi mashabiki watarajia kutoka kwa Orbit, kwa sababu it's been a while haujaachia ngoma yoyote baada ya Moto, so let us know.
Na hilo hivi karibuni tutakuja kuliprove. Of course watu wengi sasa hivi wanakuwa wanajiuliza kwa sababu gani tulikuwa kimya au kwa sababu gani bado tuko kimya. Of course hatupo kimya kabisa kabisa. Na soon after the festival, kwa sababu kiukweli festival kama wanavyosema ni balaa zito, balaa zito kweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi nikasema naweza kufanya release yoyote. Ila right after the festival nini tunaweza tukaachia ngoma alafu watu wakaendelea kuruka kama kawa.
Refresh.